Imam al-Hussein alivyoweza kutatua kesi ya wanawake wawili waliokuwa wakigombea mtoto mmoja. Kesi ile ilimshinda khalifa wa pili ambao hawana ilmu ya kuweza kuwashinda Ahlul Bait. Khalifa akaagiza kwamba akaitwe al-Imam Ali. Imam Ali akaitwa mpaka kufika mahali kesi aletewa ni kesi ya wanawake wawili wakigombea mtoto mmoja, na kila mtu yasema ni wa kwake. Al-Imam Ali cha kwanza aliwatahadharisha na kila mmoja awe mkweli wa tukio lile kwamba mtoto huyu ni wa kwangu na asiseme uongo. Walipoulizwa kila mmoja na Imam Ali asiseme uongo, kila mmoja alisema kwamba mtoto huyu ni wangu. Wa pili akasema ni wa kwangu na mimi huyu. Sasa kesi hii kama ni wewe waitatua kinamna gani? Kila mtu asema ni wake. Ushahidi uko wapi? Utapata ushahidi gani kwamba huyu ni wa kwake? Atakuwa afanana na yeye, maana sisi tungeenda huko. Angalia sikio lake, kuna limefanana na huyu. Angalia macho yake. Ungeleta vitu ambavyo haviko katika usahihi ambao angeuweka al-Imam Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Imam Ali alipoona mzozo ule akaagiza msumeno, leteni msumeno. Mwanamke yule mmoja akaanza kusema, kumwambia Imam Ali, unaagiza msumeno wa nini? Asema nataka nimkate huyu mtoto vipande viwili, kila mmoja achukue kipande chake. Imam Ali alipozungumza hivi, wale wanawake wawili, mmoja akatulia na kulia na kuhuzunika, huzuni ambayo haikuwa na mfano katika kikao kile, na akamwambia Imam Ali ya kwamba ikiwa hakuna majibu yoyote ambayo yataweza kujitokeza isipokuwa majibu ni kumkata huyu mtoto, kila mtu apate kipande chake, basi mpe huyo anayedai kwamba ni wa kwake. Mwanamke yule akaanza kulia na yule mwingine akaonekana ni wa kawaida, yani ana huzuni, lakini majibu yale ambayo yule mwanamke alilia na akaonyesha huzuni kubwa ya kwamba mwanangu achinjwa hapa, mwanangu akatwa vipande viwili, ilikuwa ni majibu tosha ya al-Imam kusema takbiri. Alipotoa takbiri ikawa ni majibu tosha ya kwamba huyu mtoto ni wa huyu na huyu si mtoto wake. Kwa nini? Unaona watu wawili, mmoja amelia na ameonyesha hisia za mwanawe kuuawa kwamba atauliwa, na huyu mwingine hakuonyesha hisia zozote. Hadha huwa Ali bin Abi Talib alladhi yaqulu ar-rasul al-a'zam ana madinatul ilm wa Aliyu babuha. Salla ala Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hivyo hii ni huzuni ambayo ilimkuta yule mama kwa matatizo na masaib ambayo mwanawe angelichinjwa mbele ya macho yake. Lakini tukiangalia matukio ya Karbala yalituonyesha huzuni kubwa zaidi, huzuni ambayo haikuwa na mfano. Tutakapoweza kuelekea mbele, tutaweza kuona namna gani yaliweza kutokea masaib ambayo yaliwakuta familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma.